Yes, bwana, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Ndo kama kwanza unaungana na sisi siku hii ya leo, basi nikukaribisha, nikwambie karibu sana. Hivi sasa unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele tuende sawa kuweza kupata matukio yote kuanzia habari za michezo, burudani, hard news, siasa na hata udaku pia utaupata kutoka hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani. Bwana, karibu sana niweze kukujuza mambo mengi ya usuyo entertainment kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, ninayo story kumuhusu Harmonize, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye pia ni bosi wa recording label ya Konde Gang, ambaye anamiliki wasanii kadhaa wakiwa chini yake akiwasimamia kama Ibra, Kill, lakini pia Chidi, au sio, na Angela, au sio? Ni wasanii ambao wanafanya poa sana chini ya mtu mzima Harmonize. Lakini kwa siku za hivi karibuni ameonekana akihangaika sana na mapenzi baada ya miezi kadhaa kupita, kuvunjika kwa penzi lake lililokuwa likitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Harmonize na Kajala ambao waliweza kutrend sana kipindi cha nyuma cha miezi kadhaa iliyopita, wakati walipokuwa kwenye mapenzi mazito, mahaba mazito ambayo watu yaliwafanya waweze kugeuza macho yao na kuwatizama wao wanafanya nini, wanakula nini, wanakwenda wapi na muda gani. Lakini penzi hilo lilifikia kikomo. Hatujui sababu haswa ni nini ambayo ilifanya penzi hilo likavunjika, lakini ni baada ya zile video zikionyesha Harmonize na mtoto wa Kajala kama wapo kwenye mahusiano fulani. Nadhani hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sana kwa sisi ambao tuko huku nje na tunafikiria hivyo, au sio? Na mambo yakaenda yakapita, Harmonize akasonga mbele, Kajala naye aka move on. Kaendelea na mitikasi yake. Harmonize tukamuona hivi karibuni alikuwa na mrembo Briana kutoka kule Australia, mtoto fulani hivi mkali, mtoto fulani hivi wa kizungu kizungu, na mapenzi yakaenda hivyo, lakini hajakwenda sana, amekwenda kwa takriban miezi tu kama miwili ama mitatu. Hatimaye wakatangaza kuwa wameachana, na sababu kubwa ikitajwa kuwa ni long distance relationship, yani mapenzi yale ya mbali. Ikawa ni ngumu sana kwa Harmonize kwa sababu yeye alihitaji Briana aweze kuhamia Tanzania, lakini Briana hakuwa tayari. Kwa hivyo wakawa wameachana kila safi tu, na kila mmoja akaendelea na mambo yake, akaendelea na mitikasi yake. Briana pia alitangaza kabisa akasema, yes, tumeachana kwa sababu ya long distance relationship, au sio? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Harmonize ikafikia hatua mapenzi yakamfika shingoni, hisia zikamrudisha nyuma kabisa kwa Kajala. Mapenzi matamu ambayo alipewa akayakumbuka. Hatimaye akakwenda kuweka bango kubwa sana kutangazia ulimwengu namna gani ambavyo yeye anampenda Kajala Masanja, na akamuomba arudi amsamehe kwa yale yote aliyofanya, na hatimaye warudiane wawe kama zamani walivyokuwa. Lakini haijawa hivyo mpaka hivi sasa. Tukaona matukio mengi sana hapa katikati, zawadi, ujumbe mwingi ukatumwa kwa Kajala, lakini bado hatujasikia nini ambacho kilifanyika ama Kajala hajajibu kabisa. Tukaona tena Harmonize akaposti gari aina ya Range Rover Vogue, gari moja ya kifahari, akasema hii ndo gari ambayo ipendayo wewe na hii ni zawadi yako, nisamehe, rudi basi. Lengo lake lilikuwa ni kuomba msamaha kwa Kajala kupitia zawadi ile, lakini hatukusikia chochote kile ambacho Kajala ameweza kukijibu. E bwana, lakini hii ni good news, huenda ikawa kweli kutoka kwenye vyanzo vyetu. Inasemekana kwamba ile gari tayari iko on the way, inakuja na Kajala yuko tayari kurudiana na Harmonize, na akirudi tu atakabidhiwa gari yake aina ya Range Rover Vogue na mapenzi yatarudi kama kawaida, kama zamani. Hiyo ni exclusive na kupa. Asante sana kama ndo kwanza unaungana na sisi.
Nakwambia subscribe kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi na zaidi kutoka hapa Saduka TV, kwani tunazo nyingi sana. Bonyeza button iliyoandikwa subscribe, halafu itakuja alama kengele. Tembea na hiyo, utapata notification kila mara tunapokuwa tunapandisha taarifa zetu hapa Saduka TV. Mimi ni Andy Joe Algeta.